Ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tukumbuke ya kwamba laqad rahala Ramadhan, Ramadhani inaondoka, Ramadhani imetupa mkono wa baibai. Wanataallam lirahili Ramadhan, na tunaumia sana kwa kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mwenye kusema anasema wala tataallam lirahili Ramadhan, usiumie kwa kuisha au kwa kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhan, fa inna Ramadhana sayaud, kwa sababu Ramadhani itarudi tena mwakani na mwaka mwingine na mwaka mwingine. Walakin taallam, lakini umia kwamba fa idha aada Ramadhan, itakaporudi Ramadhani, hal satakuna ala wajhi al-ard am satakuna min arrahilin, utakuwepo itakaporudi Ramadhani au utakuwa miongoni mwa watu walioondoka na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu wengi tulikuwa nao mwaka wa jana walitamani tungefunga na wao mwaka huu, lakini qudratillahi wa inayatuhu haikuwachagua kuwa nao sisi leo. Basi kama ndio hivyo, sumu sauman muwaddi'in, jitahidi kufunga funga ya mwenye kuaga. Jitahidi tarawehe yako isikupite na usisali alimradi tu, kana kwamba ni tarawehe yako ya mwisho, na hili linawezekana sana. Tulikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumeona fadhail nyingi kuhusiana na Ramadhani. Ar-Ramadhan yakfihi fakhran annahu rukunun min arkani al-Islam. Ramadhani inatosha kuwa ni fakhari kubwa kwa sababu ni nguzo miongoni mwa nguzo za Ramadhani, za Uislamu. Wa Ramadhan yakfihi izzan anna alhasanata fihi tatadhaaf. Ramadhan ni mwezi una heshima kubwa kwa sababu ndani yake una extra, una overtime nyingi sana. Mara nyingi tukianza kujisajili, tukipeleka application katika makampuni kuomba kazi, unaomba na vigezo vya overtime, kwa sababu overtime ukizipata ni extra zako, ni ziada zako, ni marupurupu. Sasa mwezi wa Ramadhani, alhasanati fihi tatadhaaf, kuna marupurupu mengi sana. Ibrahimu Nakhai alikuwa akisema raka'atun fi Ramadhan bi alfi raka'a, raka moja ulioiswali ndani ya Ramadhan inahesabika ni la rakaa ya 1000. Wa sajdatun fi Ramadhan bi alfi sajda, na sijda moja tu ni sijda 1000. Wa tasbihatin fi Ramadhan bi alfi tasbiha, na tasbihi moja tu subhanallah. Na subhanallah mambo yake makubwa. Ukiwa una raha itakiwa useme subhanallah. Ukipatwa na zilzala mtihani itakiwa useme subhanallah. Na haya ni mafundisho Mtume alielekezwa, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, kwa sababu idha jaa nasrullahi wal fath, kwa furaha ya kukomboa msikiti wa Maka sema subhanallah. Kwa subhanallahi moja Bialfi tasbiha. Na subhanallah, ilianza zamani sana. Hebu tizameni safari ya Isra wal Mi'raj. Mwenyezi Mungu safari kama ile alianza kwa kilma cha subhanalladhi. Kwa nini alianza kwa subhana? Kwa sababu ni silka na culture za Waarabu. Ilikuwa akikueleza jambo ili kulithibitisha hutumia sigha mbili, hutumia hurufu alqasam au kilma cha subhana. Mwarabu akimwambia subhana ni kwamba hii habari ina uhakika ndani yake. Na Mwenyezi Mungu alipotaka kututhibitishia safari ya Isra alitumia zile zile mila zao, subhanalladhi. Kwa hiyo tasbihi moja ni tasbihi 1000. Wa sadaqatun fi Ramadhan, na sadaka ulioitoa kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya kufuturisha na mengine, bialfi sadaqa. Wallahi hizo ni sadaka 1000. Na sadaka ina siri kubwa, na siri yake ni nzito sana sadaka. Khutba yetu hii itagusa nukta za mwisho mwisho kidogo za Ramadhani, lakini kipengele hiki cha sadaka nianze nacho. Man jaa bihasanatin ashru amthaliha, atakayetoa jema moja Mwenyezi Mungu atampa mema 10. Hizo ni siku za kawaida. Sadaka ina uzito kutoa, lakini ina siri kubwa. Anayetaka kufanikiwa kwa haraka mno atoe sadaka. Wale wafanyabiashara kuepusha loss na damage na mistake, wallahi kimbilieni sadaka. Sadaka ina jambo kubwa. Miezi ya kawaida ukitoa shilingi 1000 mufaja, Mwenyezi Mungu anakupa 10,000. Ukitoa shilingi 10,000 bila kupepesa macho, lazima upate 100,000. Ukitoa laki, hesabia milioni. Hiyo ni miezi ya kawaida. Miezi kama hizi na mawasimul khairati kama haya, inatakiwa sadaka yako utoe mara nyingi sana, tena nzito nzito, alafu usikilizie wapi Mwenyezi Mungu atakupa, na hakuna njia nyingine zaidi ya kupewa. Miongoni mwa mambo ambayo tumehusishwa nayo ndani ya Ramadhani, Ramadhani iko na logo yake, iko na nembo yake. Nembo ya Ramadhani ina nembo mbili. Nembo ya mwanzo ni kusamehewa madhambi. Kila ukitaja ahadith za Ramadhani zinazungumzia kusamehewa tu. Anaeleza Sayyidina Dailami, anasema fa idha dakhala lailatu Ramadhan, ukiingia ule usiku wa mwanzo wa mwanzo kabisa wa Ramadhani, amara Allahu haulai almalaika, Mwenyezi Mungu anawaamrisha wale malaika hamalatul arsh. Hamalatul arsh hum malaikatu muqarrabina ila Allah, ni malaika waliokuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu kuliko malaika wengine wote. Kazi yao yusabbihuna Allaha laylan wa naharan la yafturun, wanamtaja Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, hawapumziki. Atasbihu indahum katanafusu indana, subhanallah, vile wanavyomtaja Mwenyezi Mungu kama tunavyoingiza pumzi ndani na kutoa nje. Kwa hiyo muda wote wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Hadithi hii ya Sayyidina Dailami yasema ikiingia mwezi wa Ramadhani, ule usiku wa mwanzo tulioswali tarawehe, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika hawa an yakuffa ani tasbihi wa yastaghfir li ummati Muhammadin. Anaambia hizo tasbihi basi wazistopishe, watutakie sisi maghfira, watuombee msamaha. Lakini pia man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira ma taqaddama min dhanbihi. Man qama Ramadhan, atakayesimama Ramadhani kwa kuswali tarawehe Man qama Ramadhan, atakayesimama Ramadhani kwa saum. Man qama Ramadhan, atakayesimama Ramadhani kwa kulihuisha kumi la mwisho, ghufira ma taqaddama, tena imanan, kwa imani. Mwenyezi Mungu yupo na yote anayashuhudia haya, wahtisaban, na kuweka istiqdamu alfadhail, atanilipa kwa kitendo hicho, husamehewa madhambi. Kwa nini imetaja sana madhambi madhambi robo ya kwanza ya Ramadhani? Kwa sababu madhambi yatasababisha kuleta uhai mbaya siku ya Kiyama. Madhambi yatawachoma watu, na madhambi tunayo mabwana, hakuna asiokuwa na dhambi, zinatofautiana tu, lakini kila mmoja ana makontena ya madhambi. Hadith wala haraj. Wako baadhi yetu wamezini sana. Zinaa moja, azina jarima yahtazu arshu rahman. Zina ni dhambi ambayo ikitendwa wallahi inatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Wamezini wake za watu, wamezini mabinti za watu, umefanya uchafu na sala ulizokuwa nao na ushehe uliokuwa nao, umetatizisha ndoa, watu wamegombana kwa sababu ya uchafu wako. Uko ndani ya msikiti umekula riba. Allah, fa inna riba wa in kathura fa inna masirahu ila kul. Laana zote za riba. Anayefanya riba hafanikiwi. Asema riba hata uione kama ni kingi, kituo chake inaenda kuwa kitu kichache. Sasa hivi huna usingizi kwa sababu ya riba, unahamburiwa kwa ajili ya riba, umeharibikiwa, umeriski maisha. Fa inna riba bid'an wa sab'ina baban, riba ina milango zaidi ya 70. Adnaha an tunkiha almar'u ummi, dhambi ndogo ya riba ni kufanya mtu machafu na mama yake mzazi. Hiyo ndo dhambi ndogo ya riba. Dhambi yake kubwa itakuacha. Na yote umeingia umefanya riba, hakuna dhambi ulioiacha. Umefanya zinaa na wewe unajijua, umefanya liwat na wewe unajijua, umefanya riba, umesengenya, umefitini, umeleta fitna mpaka msikitini, umeiba mpaka mali za Waislamu, mchafu. Yani wewe kilichokuwa kimekuzuia na moto wa Mwenyezi Mungu wallahi ni uhai wako, na ungekufa kabla Ramadhani haijakupata tungekuwa tunazungumza mengine. Huko ni kubaya, ni kubaya kweli kweli. Mwenyezi Mungu akaleta mwezi sumia Ramadhan bimardha dhunub, imeitwa Ramadhani kuja kung'ata na kuharibu madhambi ya watu. Ndio maana laini Iblis zile siku za mwisho, Idi Mosi akishuka Iblis baada ya kufunguliwa motoni, anakaa ng'ambo ya bahari, anapiga yoyo, analia, anasikitika, anasema la yumkin, haiwezekani, hawa watu nimewafitinisha na Mungu wao, wamekaa front line, wanaenda kuchomwa ili kwa mijitu ya motoni. Eti umekuja mwezi mmoja una siku 29 ama 30, eti wote wametubia, eti wote ni watu wa peponi. Hii ni hasara ya kiasi gani? Anaanza kupanga tena jeshi lake. Ndio maana siku moja Mtume Muhammad, ngazi yake au mimbari yake ilikuwa kama ngazi hizi za msikiti, zilikuwa ngazi tatu. Alikuwa anapanda ngazi ya kwanza asema amin, ngazi ya pili amin, ngazi ya tatu amin. Sahaba akashtuka, mbona hatuoni mtu anayeomba dua, yeye anaitikia tu amin amin amin. Wakamuuliza, ya Rasulullah, hizi amina zote hizi za nini? Akasema, laqad atani ati, kuna mjaji amenijia nyie hata hamjaniona. Laqad atani Jibrail, alikuja Jibril hapa akawa anaomba dua na mimi naitikia. Alikuwa anasema raghima anfu mri'in thumma raghima, amepata hasara kubwa sana, azomewe huyo, ana nuksi za duniani na akhera.
Yule mtu ambaye eti adraka abawai, alipata nafasi ya kuishi na wazazi wake wawili, baba na mama, akashindwa kutoboa, mambo yake yakawa magumu, akashindwa kupata radhi zao. Ukifanya biashara usifanye partner na kila mtu. Angalia unayefanya naye biashara, wafanya biashara, huyu mtu ana radhi za wazazi wake wawili. Usioe kila mke tu, wala mke asiolewe na kila mwanaume. Mtizame huyu mwanamke ninayeoa ameridhiwa na wazazi wake wawili. Wallahi nipo makama ya Mtume Muhammad. Asokuwa na radhi njema za wazazi wake ana laana, na moto wa Mungu unaanza kumwonja hapa hapa duniani. Hakuna mtu ambaye ameenda kinyume khilafu na wazazi wake akafanikiwa, na watu wengi hasa tumezikosa radhi za wazee. Kuna mlango spesheli wa riziki unatokamana na wazazi wawili. Tena akifa mzazi wako mmoja, saufa yunadi munadi, unatolewa tangazo mbinguni na mtu usomsikia, akaambia aliwe we Juma, we tembea vizuri sasa na watu, ndugu yangu, uwe makini unavyokopa. Miongoni mwa zile ofa uliokuwa ukipewa riziki ya ziada zishafungwa, mlango mmoja umepotea. Kwa hiyo hakuna shaka kuna watu wamepauka maisha kwa sababu ya kuwakosa baba na mama. Ukiwa na wazazi wako, ndugu yangu, hawa ni dhahabu hawa. Hii ni kheri kubwa. Hamuoni katika Suratul Luqman, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Qur'ani ina mafungu mengi. Qur'ani ina majumbe matano: tauhid, tabshir, indhar, qasas wa dua. Fungu kubwa qasas, historia. Tulipewa historia na Rabbul Izza kuhusiana na maisha ya mzee Luqman. Historia ilikuwa ni mzuri sana ile. Luqmani alikuwa hivi, alitokea hapa, mtoto wake alimwambia hivi, tukaendelea na story tamu. Alafu katikati ya ile story ya mzee Luqman, Mwenyezi Mungu kapenyeza maneno yake, hakuyasema Luqman. Alisema wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka wa ilayya al-masir. Alipomaliza ujumbe huu akaendelea na stori ya mzee Luqman. Sio kwamba Mwenyezi Mungu alisahau, ila ni fundi na ni mtamu wa kusimulia, kwamba ukiwa unafurahia historia tamu kama hii ya mzee Luqman, lakini tanabah, i'lam rahimakallah, tambua upate rehema ya Mungu, kwamba ujue hii historia pointi yake kubwa pa kuchukua mazingatio ni ishu ya mtu kumsikiliza mzazi wake, kwamba Luqman al-Hakim mtoto wake alimpa sikio akamsikiliza mzazi wako. Kwa nini wewe umsikilizi mzee wako? Kwa nini unabishana na wazee wako? Kwa nini unawachoka wazazi wako? Kwa nini huna lugha nzuri na wazazi wako? Mwenyezi Mungu anasema wakhfid lahuma janaha dhul min arrahma, wazee uwafichie bawa kidogo. Lakini katika kauli nyingine asema ongea nao kauli nzuri. Sehemu nyingine asema wala takul lahuma uffin, hutakiwi umgunie, umwambie nusu neno, yani hutakiwi chochote kuhusiana na wazazi wako. Leo mzee wako kipenzi anakupigia simu, mwanangu, naweza nikashuka Dar es Salaam hapa? Ushuke kuna nini? Hebu subiri huko mzee. Na inawezekana mama yako akaja amekubebea mikungu ya ndizi, wallahi ukamsema tabu yote ya nini alokuambia sisi tunakula ndizi kama hizi nane hizi tabu hizi. Na anaweza akapita sebleni mzazi ukamwambia mfanya kazi, hebu piga deki hapa mama bwana, hajui ustaarabu. Na tunafanikiwaje maisha? Hebu niambieni. Wallahi dini hii dini, ukweli wa mambo imepingana na umaskini. Ukweli wa mambo imepangamana na ufukara. Mtume kapingana na vitu hivi. Yaani kama unavyoona serikali inapiga vita ukimwi, janga la ufukara, ndio siasa ya Uislamu. Miongoni mwa Ambazo akiziomba Mtume, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajz wal kasal, mwisho wa a'udhu bika min al-faqr wal kufr. Najikinga Mwenyezi Mungu kwako na ufukara na ukafiri, kwa sababu ufukara wazi wazi yahdi ila al-kufr, wazi wazi unakupeleka kwenye ukafiri. Unaweza ukamkuta mtu anatoa hutuba kama hii ukamuelewa, hata usingizi usije, mashallah ustadh, lakini wallahi akitoka hapa kwa sababu ya ufukara anakwenda kubeti kasino, anaweza kucheza kamari kwa sababu ya ufukara. Akishuka hapa anachomoa sadaka za msikiti. Hii yote ni ufukara. Misikiti yote inashindwa kuisha ufukara, hakuna chengine chochote. Mwanachuoni mmoja asema, lau kana alfaqru shakhsan laqtulanna, ufukara angekuwa mtu nshamuua mimi zamani, kwa sababu ufukara unatoa watu katika dini kabisa. Mkuta mwanamke muhajjabat na hijabu zake anaenda guest house kutafuta luqmatul aish. Sasa kuna baadhi ya irshadati, miongozo ambayo ukiishika wallahi lazima ufanikiwe kwa kiasi kikubwa. Miongoni mwa miongozo birrul walidain, wazazi wawili. Lakini ukifanya research, watu wengi hawaishi na wazazi wao, na wakati mzazi inatakiwa umweke mbele kuliko mke, kuliko mtoto, kuliko chochote. Maana haqu nas bihusni sahabati, nani nimfanyie service, nimpe kadha. Mtume sema mama, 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 baba. Kuliani kwako kuna baba na mama. Shekhe, hii ni janna yako, ni pepo ya dunia na akhera, ni maisha yako, ndo ufunguo wa kheri. Kushotoni kwako kuna mke na watoto. Haya ni masuhulia yako tu, na baba na mama wanavuta, watoto na mke wanavuta. Sasa we simama imara, usivutwe na wazazi tu ukasahau huko, usivutwe na huko tu ukasahau wazazi. Imekuwa too much, umeshindwa kusimama, basi vutwa na mzazi wako, baba na mama. Muadh bin Jabal aliambiwa na Mtume hivi wakati anaenda Yemen, usiwaasi wazazi wako wawili, hata ikibidi kutengana na familia yako yote na mali yako, ukamkosa mke, ukamkosa mtoto, ukamkosa mali zako. Leo mimi na wewe tunafanikiwaje? Kwa sababu ya mke tu, mke tu. Unamkosa mama, unamfukuza mama, unamuita mchawi, anakuvurugia ndoa yako, huwezi kutoboa. Mtume aliambiwa maneno, anasema Jibril, raghima anfu mri'in, kisha turudie, thumma raghima, azomewe, amepata hasara, laqad khaba wa khasara. Mtu ambaye amepata wazazi eti wameondoka, umaskini ameukumbatia, hawakumridhia. Na mtu kama huyu usiandamane naye. Utanunua gari lako ndugu yangu jipya, ufanye biashara, kila saa linapata shoti, linapinduka, mipira inapasuka, kumbe kondakta na dereva wamejaa mabange mpaka kwa wazazi wao. Kufanikiwe ndani, umeweka jini, sio mke. So mke wako hana heshima na wazazi wake, anakutilia nuksi, huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa, sio unaangalia, lazima uchague uko na nani. Jambo la pili, Mtume akaambiwa, kisha amepata hasara yule ambaye dhukirtu indahu, nitajwe mimi mbele yake asinitakie rehma. Lakini mwisho kabisa, thumma raghima anfu mri'in, kisha mtu amepata hasara nyingi, man adraka Ramadhan wa lam yughfar lahu, yule ambaye ataupokea mwezi wa Ramadhani asisamehewe, na wakati Ibilisi mwenyewe akija analia, mlango wa toba haujafungwa. Lakini kwa ofa za Ramadhani, kama dhambi zako ndugu yangu hukusamehewa, labda utuambie mwezi gani unaweza ukasamehewa. Je, mpaka hivi sasa dhambi unahisi unazo au zimeisha? Sasa ni mwezi wa pekee. Kwa hiyo logo ya kwanza ya Ramadhani ni msamaha, na inshallah tutakuwa tumeupata. Rogo ya pili ya Ramadhani, kumaliza maneno yangu, ni dua mabwana. Nasema rogo ni picha. Picha ya mwanzo ni msamaha tu. Picha ya pili ya Ramadhani ni dua.
Ramadhani imehusishwa sana na dua mpaka ikaja nasi kabisa ya aya. Mwenyezi Mungu ameielezea Ramadhani kwa urefu, akaelezea fatawa za Ramadhani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Mwisho mwisho katikati akapenyesha aya, ukizitizama wala hazitaji tena Ramadhani, zinasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Alipomaliza aya hizo akaendelea na storia ya Ramadhani. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, mpaka mwisho wa aya hizi. Hizi aya zimefuata nini? Mbona nikizitafsiri sioni hata jambo lolote la saumu? Ndugu zangu, hizo ni aya za saumu, na wataalamu wa tafsiri wanasema ukiona aya imeingia katika mtiririko ukafikiri kama sio sehemu yake, hiyo ndo sehemu yake hasa. Kwa nini imeingia? Kwa sababu thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao huwa hayarudi nyuma. Wa mwanzo kabisa imamu na adil. Ukimwona mtu ana uongozi wa sawasawa, mara nyingi mtake dua, ndugu yangu Muislamu. Hata kama anasimamia familia yake, mwambie hebu nishike kichwa kidogo nifanyie dua, kwa sababu ni mwadilifu, naomba dua. Mtu wa pili ambaye dua yake haichelewi kabisa, wastaghith bid'awati almadhlum, mtu aliodhulumiwa mkewe, aliodhulumiwa mali yake, aliopigwa, aloonewa. Na kuna baadhi ya watu wasema haya ndio nishakufanyia hivi, mbona hakuna lolote, dua la kuku halimpati mwewe. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, usifikiri Mungu ameghafilika na ulichotendewa, lazima atalipiza. Mtume anasema alodhulumiwa akinyanyua mikono mbinguni, ile dua yake yurfau ila alghamam, inanyanyuliwa mpaka mbinguni. Ikifika mbinguni, yuftaha abwaba sama, Mwenyezi Mungu anaifungulia dua kama ile milango ya mbingu, alafu anasimama mwenyewe Allah anasema biizzati wa jalali, kwa utukufu wangu na heshima kubwa na mamlaka yangu, ana jabbaru samawati sab'i wal ardi mithlahun, mimi ndo mbabe naweza kufanya chochote. La ansurannaka walau baada hin, nitakupa ushindi hata baada ya muda. Unaonaje Mwenyezi Mungu maneno hayo anayoyatoa, anakutana na dua ya mwanamke umemtelekeza na watoto, na Ramadhani hii hawana hata cha kukifuturu kama si wanao, unawakataa, unawasumbua, wameenda BAKWATA, wameenda kushtaki, huyu mume wako huyu ni mhuni, anasali sala tano, kaenda mpaka Maka, lakini kazi yako unazalisha, unatupa. Si bora wewe unaewa unazalisha na kuwaacha, wewe umewazini na umewatia mimba na umewatelekeza. Ndio maana wanaume wengi hata katika mahusiano yao hakuna utulivu. Kwa nini hawatulii? Mtaani kuna chozi la mwanamke linamsindikiza ashaharibu. Mtume sio mimi na wewe, ndo anaonywa wastaghif bid'awat almadhlum. Kama wewe mjanja unataka maisha ya hivi, Mtume maisha yake hayakuwa na misukosuko, kwa sababu alijipa miko. Hii dunia Mungu kaiumba na kaiwekea miko. Kuna ishara tu hamra, kuna sehemu zina shoti za umeme, wewe unaenda ovyo ovyo, kuna sehemu hazifai kukanyaga. Ndio unaona unakuta biashara yako zimeharibika, uendelee. Hasa hapa Dar es Salaam mwaka wa 30, Sheikh, kiwanja huna, kile kiwanja huna. Maisha gani? Nani aliyokuambia maisha ya Kiislamu yako hivi? Mtume kishasema min saadati almu'min markaban saliha, baitun saliha wa zawjatun saliha, wa min shiqawati almu'min mar'atu su wa baitu su wa markaban su. Muislamu mwenye mashaka ni yule mwenye hana nyumba, hana nyumba. Nani atakataa kupanga so mashaka makubwa? Unadhalilika na utu uzima. Ukipanga huna raha ya maisha, hata uwe mwanaume, hata kama umelipa kodi jana, ukimsikia mwenye nyumba tukapita sehemu hiyo, roho inakupasuka, ya Rabbi, kuna nini tena? Inaongezewa kodi, inakuwaje? Hatulali kwa sababu ya kudaiwa kodi, na wanadai vibaya. Usilalamike kwa sababu huna.
Mtume aliona kero za kodi, akasema Muislamu mwenye matatizo ni yule ambaye hana kwake. Wenyewe wanasema hakikisha vitu vitatu visikusumbue. Ikiwa vitu vitatu vinakusumbua, fa anta miskinun wahid, basi we ni miongoni mwa maskini wakubwa sana. Vitu vitatu, fanya ufanyavyo, tumbo lisikusumbue. Hii kula baga, pizza, sijui kitu gani ni ziada tu, lakini hakikisha ujue ugali wangu wa muogo na upata wapi bila mashaka. Hapo ulipo hujaoa na huli mpaka ukope, ukioa itakuwaje? Pata mtihani wa chochote, sio wakula. Njaa ni kitu kibaya sana. Hata Mtume aliomba dua tatu zikakubalika mbili, miongoni mwa zilizokubalika, ya Rabbi, naomba umma wangu usife kwa njaa. Mwenyezi Mungu akaikubali. Tayari dua imepita, lakini ndugu yangu unapitisha mpaka siku mbili uli, unakuwa mnyonge, unakuwa mnyonge mpaka kuna mtu kwa sababu ya chakula tu bora nife tu. La yatamayanna ahadukumul mauti lidhurri lahu. Mtume aliona kuna watu watatamani kufa tu. Maisha gani haya? Mbona sielewi? Mbona naomba dua sana? Umejiepusha na miko, umejaa laana, watu umewadhulumu wengi, na wewe unaona si lolote si chochote. Kuna watu wengine hawadhulumiwi. Inna lillahi ibadun idha aradu arada. Mwenyezi Mungu ana watu wakitaka naye anataka. Wewe unaingia ingia tu, vunja heshima ya huyu, ni hatari kubwa. Annasul maadin, Mtume anasema watu ni kama madini. Kuna wengine ni almasi, ndugu yangu, wako hivi na Mwenyezi Mungu. Umedhulumu, umeingia kwenye koo za watu, vibinti vinalia tu, umevibebesha mimba. Wastaghif bid'awati almadhlum. Huna dhulma wewe, huna laana za watu wewe. Lakini pia mwingine dua yake ambayo hairudi nyuma, anasema vile vile asaim hata yafturu, mtu yeyote ambaye amefunga mpaka wakati wa kufuturu, wallahi dua zake zinakubalika sana. Mnajua dua ni zaidi ya bomu. Mnajua mabomu yakipigwa yanaleta asili ya maangamivu, yanageuza ardhi, lakini wallahi hakuna bomu kubwa kama dua, kwa sababu dua ukiiomba inageuza kadari ya Allah. Uliumbiwa uwe maskini wewe mpaka ufe, na watu washakugredi wewe, utaishi maskini, utakuwa maskini, utakufa maskini, lakini mtizamo wao kwako ni tofauti na mtizamo wa Allah. Ukachange maisha, ukaufungua mlango wa dua, ukajificha. Na hizi dua ni application. So unaona hata ukipeleka application letter, barua ya maombi, upeleki ovyo ovyo, unachunga herufi, unaanza kwa imla, unaanza sijui kwa nahau, ili upate kujibiwa. Sasa ndo kwa Mungu ndo ujibiwe ovyo ovyo. Mwenyezi Mungu mtoaji kweli kweli, lakini hatoi ovyo ovyo. Kuna wanachuoni miaka 20 anasomea mlango wa dua tu. Mabwana hatujui kuomba. Inna lillahi nafahatin fata'aradhu biha. Mwenyezi Mungu ana ofa. Wanachuoni wanasema zile ofa ziendeeni, zinakuja na mmenyamaza. Mimi nasema wallahi, nipo mahakama ya Mtume. Hii Ramadhani peke yake inakuchomoa. Mimi mwenyewe ni binafsi huaga mambo yangu natengeneza kila ikija Ramadhani. Na wanachuoni walisemaje bwana? Rajab shahrul mazra, Rajabu ilikuwa ni mwezi wa kulima. Shaaban sakyul ma, Shabani ilikuwa ni kwa ajili ya kupalilia, kumwaga maji. Ramadhani tunakuja kuvuna tu. Umeikurupukia Ramadhani, hukuiandalia, ndio maana inakupita hivi hivi. Ndio maana Mtume asema tukuzomee hata dhambi, basi umeshindwa kusamehewa Ramadhani. Mimi sisemi dhambi, hata dua basi. Na dua si kwamba nishaomba sana, embu andika umejibiwa lipi tokea Ramadhani mpaka leo ya 20 na ngapi, embu niambie lipi limepita. Kama halijapita bado, anna wa'da Allahi haqqu, ahadi ya Mungu ni kweli, lazima ijibu, lazima ijibu. Hakuna dua isiyojibiwa, hakuna. Sasa kwa kufunga maneno, nyakati tano ziheshimu sana, Kwa ajili ya dua za Ramadhani. Nyakati tano hizi ziheshimu. Ukizitekeleza hizi nyakati tano, takwambia sehemu ya sadaka inakuja wapi. Hizi ni siri, hizi ni password. Nikupe kisa kimoja. Siku nimelala nyumbani. Wakati nimelala nyumbani, usiku umefika sasa, nataka kuwasha AC kwa sababu kuna joto kali. Wakati nataka kuwasha AC, nawasha batani. Kisha washa batani, kuna remote control. Remote siioni, joto. Nauliza watoto, namuuliza mama watoto, remote iko wapi? Sina kaaga hapa. Tukatafuta, tukabinua kitanda, angalia kabatini. Sasa unakuwa mkali. Mambo gani? Sio vitu vya kuchezea. Sasa tutalalaje namna hii? Hakulaliki. Ukifungua dirisha mbu anaingia. Kwa hiyo tukatoa mashati wazi, matumbo wazi, kibarua kikubwa, kitoto kidogo kinalia joto mpaka asubuhi. Naenda zangu kazini, huku nyuma mama watoto ana yule mtoto wake mdogo mdogo yule miaka 2, anamwambia we fulani, we remote hujaiona? Asema nimeiona, iko wapi? Akampeleka mpaka chumbani pale kwa dressing table kuna kopo la tishu pale. Sasa yule bwana mkubwa akaiendesha ile remote, alafu alivyochoka kuendesha akaja kudumbukiza hapa kwenye tishu hapa, haikuonekana. Sasa ilivyoonekana usiku, tukawasha AC, ikawa baridi mwanana. Sasa jana tulilala kwa dhiki, leo kwa burudani. Unajua kwa nini? Sasa hapa ndo ilipokuwa siri hapa. Hii ndo siri ya mafanikio. Maisha yote ya duniani Allah yote kayatilia password. Ndiyo maana yeye ana siri zake mpaka mtume hajamwambia wala malaika, innahu mafatihul ghaib ya man la lahu wirdun fa innahu kirdi. Sisemi mimi, wanachuoni wanasema asokuwa na siri za dua zake fulani fulani, huyu mwesabuni ni sehemu ya manyani, hawezi kutoboa, atapelekwa hata na wachawi. Nataka nikupe siri baada ya sala, usubiri hapo hapo. Tupo ndani ya Ramadhani, ukweli unatakiwa, na sikuweki kwa sababu ya sadaka yako. Ukiona si kweli, ya Allah, nenda Sheikh. Lakini hizi makama za mtume ndo zinatoa madini hizi. Subiri baada ya sala tupeane siri, na Mwenyezi Mungu atujalie siri hizi tuzijue, na ajalie mpaka Ramadhani nyingine tuwe tumefanikiwa inshallah. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi almasabih alghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهر الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحية منهم الملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.